Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Amma ba'd, naendelea na sura Taha na jana tulisimama katika aya 14. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Fata'ala Allahu al-malikul haqq wala ta'jal bil-Qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyuhu wa qul rabbi zidni ilma. Na maana aya hii kama tulivyoelezea, fata'ala Allah al-malikul haqq, ametukuka sana, uluwan kabira, al-malik al-haq ni mfalme wa haki hasana. Tukaelezea yote haya alhamdulillah. Halafu hii kipande cha mwanzo tukasema kipande cha pili Mwenyezi Mungu anamwelekeza mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kumwambia wala ta'jal bilqur'ani min qabli an yuqdha ilayka wahyuhu, wala usifanyie pupa, usifanyie haraka hii Qur'ani, ngojea usikilize Jibril akikusomea kabla haujamalizika ufunuo wake, kabla an yuqdha ilaika, kukidhi jambo yani kama ni kukipitisha mpaka kikamalizika, ilaika kwako wewe, wahyuhu, wahyu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani sikiliza, kama wengine walivyosema kwamba ngojea usiwafundishe watu mpaka kila kitu kitimie, zile aya zilizokusudiwa kushuka zishuke, uzifahamu zote, halafu ndio waambie watu. Wengine walisema hiyo maana, lakini hasa maana yenye uzito zaidi kwamba unapupa na haraka, wataka kufuatilizia kila alichokisema Jibril na wataka kufuata. La, usihangaike. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana. Kwa tukishaisoma baadaye ndio utaifuatishia kile ulichosomeshwa, sio kila neno kwa neno. Akisema neno la pili na utakusema mbia sita, sikiliza yote kwanza, halafu fattabi' qur'ana, halafu usiogope, tutakubainishia kila kitu maana yake. Ndio hapo nini, kabla an yuqdha ilaika wahyu, kabla hujamalizika wahyi, sikiliza, kwa sababu unataka bayani kwanza. Thumma inna alaina bayana. Na kama wengine walivyosema, wa qul rabbi zidni ilma, ujumbe mkubwa, ujumbe aliopewa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mkubwa ukilinganisha yeye na mitume waliokuja kabla. Walikuwa wanakuja kwa nyakati zao na watu wao na maeneo yao maalumu. Hivi ndivyo walivyokuja mitume wa zamani. Hata watu population ya ulimwengu haujawa mkubwa na Mwenyezi Mungu halikuwa hamwadhibu kiumbe chake mpaka amletee ujumbe. Wama kunna muadhibina hata nab'atha rasula. Kwa hivyo labda mtu atauliza, mbona na watu wengine mbona walikuwa hajafikia wahi vipi mtume kwa kabila lake? Watu walikuwa concentrated na sehemu maalumu zamani. Halafu isitoshe huwezi kujua, pengine kila mmoja huyu pameletwa mjumbe rasul, na pengine kuna nabii pale fulani kuwafahamisha watu, wallahu alam. Lakini Mwenyezi Mungu hawaadhibishi watu mpaka walete mtume. Halafu hapa kuomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jua kwamba ni nabii ummi, la yaarifu kitabatan wala qira'atan, lakini alikuwa akisema yale yanayotiwa mdomoni mwake, yale yanayosikia kutoka Jibril. Na Mwenyezi Mungu anamhimiza, niombe rabbi, qul rabbi zidni ilma, ewe Mola nizidishie ilmu. Na useme ewe Mola rabbi, Mola wangu mlezi. Ikiwa Rabb, Mola mlezi, lakini wewe fasiri rabbi, wa qul rabbi zidni ilma, yeye imepungua. Na hii ni uslub singeni kwa Qur'ani, kupungua baadhi ya herufi, lakini makusudi yake yanaonekana kutokana na kusoma kwako tu. Hata wengine wakasema asli wa qul rabbi zidni ilma. Kwanza Rabb wako wewe peke yako, watu wote Wewe ni sifa zako za Mungu mlezi, Mola mlezi. Moja. La pili kwamba ukitia ile zidni, nizidishie mimi, ishatosha kwamba wewe umekusudia Mola wako sio Mola mwingine, au sio? La tatu kwamba ukisema rabbi wa qul rabbi zidni na kwa refu sana, yeye naomba dua haraka haraka apewe. Kwa hivyo hata ile rabbi unaikata ile ye rabbi zidni ilma, iwe haraka haraka, ombi lako lifike haraka kwa Mola wako subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam. Taban hizi ni namna watu wanavyoona kwamba kwa nini imekuja qul rabbi zidni ilma, fa idha maridtu fahuwa yashfini. Ndio uslubu mmoja kwamba baadhi ya harufu unapungua, lakini unajua makusudi yake. Wa idha maridtu fahuwa yashfini, nikiumwa yeye ndio ananiponesha. Lakini anasema wa idha maridtu fahuwa yashfini, yahdini yahdin katika shuara. Kwa hivyo hapa waqul rabbi zidni ilma, kama tulivyosema, ujumbe mkubwa unamsubiri mtu huyu. Alikuwa katika nyakati za watu illiterate people, wasiojua kuandika wala kusoma, ila qalil. Na wakati huu kupewa ujumbe kama huu ni dalili ya kuonesha miujiza ya Qur'ani hii, na kwamba uthibitisho kwamba huyu mtu aliyepewa ujumbe huu ni kweli ni mtume. Na Mwenyezi Mungu namna gani anavyowa challenge maulama wakubwa wakubwa kwamba huyu mtu asiyesoma na kuandika na akawa anaomba ilmu zaidi, kwa sababu hata Qur'ani yenyewe iliposhuka imeanza iqra, soma, kuhimiza ilmu, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Akasema Arrahman allama alquran, amealimisha kuwapa watu ilmu, na anaambua sema wewe Muhammad, qul rabbi zidni ilma. Kwa ukubwa wa ujumbe na ukubwa wa usambazaji wa ujumbe huu ulimwengu mzima na ukubwa wa wakati, lazima ziwe sheria nyingi za kufit kwa nyakati zote na kwa pahala pote na kwa lugha zote na kwa watu wote aina zote. Ikawa Qur'ani hii ni ilmu kubwa, na ili ilmu ile ifikishe kama ipasavyo, sema ya Muhammad, waqul rabbi zidni ilma. Kwa hivyo unaona hapa namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyoamrishwa kwamba ombe zidni ilma. Haya, hii ilikuwa aya jana, akikuongezea tu ili tupate kuifahamu vizuri zaidi aya. Walaqad ahidna ila adama min qablu fanasiya walam najid lahu azma. Aya hii ya 115 yenye kusema walaqad ahidna ila Adam, halafu akatia ni min qablu, min qablu. Walaqad ahidna ila Adam min qablu fanasi walam najid lahu azma. Walaqad, na kwa hakika, walaqad, na kwa hakika, ahidna, tuliahidiana naye au tuliagana na nani? Ila Adam, tuliagana na Adam, min qablu, hapo kabla, na hapo zamani tuliagana na Adam. Fanasi, lakini fanasia kuna maana mbili katika tafsiri ya Al-Muntakha ameandika nini? Na akasahau. Fanasia, na akasahau. Walam, alafu hiyo jambo la mwanzo kwanza, hii ahadi alisahau. Walam najid lahu azma, wala hatukuona kwake yeye lahu kwamba ana azma kubwa ya kufanya jambo hilo. Kwa hivyo tuache tuichambue aya insha Allah. Walaqad ahidna, na tuliagana naye, tuliahidiana naye huyo Adam, min qabl, kabla. Walaqad ahidna, tulimwamrisha, tukaahidiana naye na tukamuhusia huyo Adam. Adam Ni Abul Bashar, bwana wa viumbe wote, ndio baba wa bashar, binadamu wote. Abul Albashar, yeye ndiyo baba wa annas jamaa. Khalaqahu Allahu, Mwenyezi Mungu amemuumba Adam akiwa ni mtu wa mwanzo, na Adam amemuumba biyadihi, kwa mkono wake, kama ilivyokuja katika hadithi rawahu al-Hakim, nafikiri Mustadrak. Khalaqa Allahu arba'ata ashya, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khalaqa Allahu arba'ata ashya biyadihi, vitu vinne ameviumba kwa mkono wake. Na ukitazama vitu hivi, kitu cha mwanzo al-arsh. Vitu hivi kwa umuhimu wake, kwa namna tunavyoona sisi binadamu, utasema naam, ni pala pake hasa al-arsh, au vipi? Kitu special Mwenyezi Mungu amekiumba hichi arshi yake. Kwa hivyo mambo mane kama ilivyokuja katika hadith, khalaqa Allahu arba'ata ashya biyadihi, kwa mkono wake. Al-arsh cha mwanzo, na cha pili walqalam, na utaona umuhimu wa qalam hapo. Hata kama hadithi nyingine sema kitu cha mwanzo alichokiumba ni qalam, na kaambia andika, ikaandika kila kitu, mambo yote ya ulimwengu mzima ikahifadhiwa katika Lauh Mahfudh. Kwa hivyo jambo la mwanzo ni al-arsh, jambo la pili al-qalam, na jambo la tatu kuumbwa kwa Adam biyadi, na la nne jannatu adn, jannatu adn au jannatu adn, pepo za milele. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alipomuumba Adam, waaskanahu jannatahu, akamweka katika bustani yake, pepo ikiwa peponi huko hivi. Masala fiha aqwal, ina kauli kadha, hal pepo hii au pepo nyingine, almuhimu sukun janna, au sio? Alafu kisha waasjada lahu malaika, akawambia malaika wamsujudie, ila Iblisa aba, sio alikataa, akaamrisha malaika wamsujudie. Na wanasema sumia Adam, kaitwa Adam kwa nini? Kuna kauli mbili, wallahu alam, ikiwa moja katika hizi sahihi au zote si sahihi, lakini yuqal kwamba kaitwa Adam lianna maana adim, adim, adim ni sath al-ardh, ardhi yenyewe kwa juu inaitwa adim, na rangi yake inakuja hii rangi ya Adam aliumbwa, au kama alivyosema maana nyingine, kwa nini ameitwa Adam? Kwa sababu al-udma, al-udma yani as-sumra, rangi ya samr, rangi ya samar ndo wanasema kwa kizungu wanaita tan au ebony, Sasa tunasema Kiswahili maji ya kunde labda, sio nyeupe yani asumra. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amemuumba kwa udongo, kwa hivyo akaitwa Adam, Adim, au kwamba rangi yenyewe inaitwa Adam. Kwa hivyo ikawa ni jina hilo, hadha au hadha, wallahu alam. Na alipomuumba huyu Adam, na ile kwa heshima kubwa aliopewa Nabii Adam, na yeye alikuwa ni mtume, sio rasul bali ni mtume, na akampa vitu special taban, na dalili kama tunavyoona katika Qurani tukisoma katika surati al-Baqara aya 35, وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. Aya inasema nini? Inasema waqulna, na tukasema, ya Adam, ewe Adam, uskun anta wa zawjuka aljanna, kaa wewe na mkeo kwenye bustani au peponi. Wakula minha raghadan Hapa raghadan, kwa furaha yako, hanian marian, kula kwa starehe yako, as it pleases you, kwa furaha yako, as you wish. Raghadan yani fursa utakavyo yani, Wakula minha raghadan haithu shi'tuma, haithu popote pale mnapotaka, matunda yote unaona hapa kaleni. Wala taqraba, wewe naye, inapokuja alif almuthanna ya wewe Adam, wala zauja, wala sio mkeo. Wala taqraba hadhihi shajara, msikurubie mti huu, fatakuna, kwa sababu mkisogea mtakuwa minadhalimina, mliojidhulumu. Kwa hivyo wanasema hii ndio ahadi yenyewe, walaqad ahidna, na kwa hakika tuliahidiana au tulimpa ahadi au tuliagana kwamba nini, kwamba msile mti huu, kuleni popote mnapotaka. Na hii aya moja katika Al-Baqara na aya nyingine katika Al-A'raf pia. Hapa kuna neno raghada, huko hakuna, lakini kama nilivyosema katika aya 19 katika Al-A'raf, wa ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, ya Adam sikiliza, kaa wewe na mkeo katika hii bustani, hii pepo, fakula min haithu shi'tuma, na mle popote mtakapo, wala taqraba hadhihi shajarata, wala msisogelee mti huu, fatakuna, mkawa min adh-dhalimin, miongoni mwa waliojidhulumu nafsi zao. Hal mti huu apple au si apple? La, kujua kwamba ni mti gani hakutozidisha kitu, kuto kujua hakutopunguza kitu. Mwenyezi Mungu kasema shajara, wache hivyo. Hal shajara hii ilikuwa inaitwa shajaratul khuld, mti wa kuishi milele, kama nani shetani alivyomtia maneno, au sio? Kwa hivyo Adam, kwa dalili ya aya hizi mbili, hii ndio ahadi yenyewe. Kwa hivyo tunaposoma sisi kauli hii, walaqad ahidna ila adama, halafu nakuja neno min qabl. Hal min qabli hii hapo zamani au min qabl, min qabli an naqussa alayka hadhihi alqasas ya Muhammad, kabla ya kutolea visa hivi ewe Muhammad. Aqwal waliosema hivi au hivi, waliosema au kabla an yakula min ash-shajara, hii ahadi yenyewe ilikuwa kabla hajala kwenye mti pia jais, au kabla ba'thati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kabla kupewa utume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallah, zote zinaweza kuwa ndio sababu min qabl, lakini kwa ufupi ukichanganya zote hapo zamani, kama alivyoleta katika tafsiri min qablu. Na walaqad ahidna, na walaqad ahidna ila adam min qabl fanasiya, wakasema fanasiya bimaana fataraka, maana moja. Ya pili fanasiya akasahau, kama ilivyotajwa hapa, lakini taraka akaiwacha mbali. Na wakachukua dalili zile aya kadha iliyotaja neno nisiani, yani kama mfano kama mfano nini, wala takunu kalladhina nasu llaha faansahum anfusahum, wala msiwe kama wale waliopuuza Mwenyezi Mungu, sio waliomsahau. Wanajua kwa Mwenyezi Mungu, wanaelezwa kila siku na wanalinganiwa dini, lakini walitaraka, yani waliacha wakakataa. Wala msiwe kama wale ambao nini waliopuuza wakawacha, taraku, walioacha nasullaha, walimwacha Mwenyezi Mungu wakamtaki, basi alafu wenyewe waliomwacha na wenyewe wakajisahau tena, au wakajiacha na fansahum anfusahum. Anaweza kwa maana moja kuacha na moja kusahau. Au unaposema kwamba nasia, kwamba nikawacha, ukichukua kwamba kusahau, utasemaje kauli nasullaha fanasiyahum? Wao ukiwa wao wamemsahau, ni sifa za binadamu kusahau. Nasullaha, je, Mwenyezi Mungu pia anasahau? Fanasiyahum, Mwenyezi Mungu akasahau naye.
Au akawacha waendelee na vile utakavyo. Kwa waliwacha na Mwenyezi Mungu akawacha. Hapo ilipokuja nini uzito wa maana tarakahum, kawacha au kamwacha Adam au kama aya nyingine inasema falyawma nansahum kama nasu liqaa yawmihim hadha, falyawma, basi leo nansahum, tunasahau na sisi sio kusahau, tunawacha, tunawapuuza kama wao walipopuuza. Waqila, au aya nyingine, waqila alyawma nansakum, waqila alyawma nansakum kama nasitum liqaa yawmikum hadha, kwa wao na kwa nyinyi nansahum na nansakum, aya kadha zimo kama hivi. Na leo tunakupuuzeni kama nyinyi mlivyopuuza siku hii ya mkutano na hisabu. Leo mlipuuza nyinyi mkaona upumbavu, na leo kama nasitum liqaa yawmikum hadha, kwa hivyo wakum nar wama lakum min nasirin, hakuna kukunusuruni wa kukusaidieni. Kwa hivyo na ukitizama aya ya 121 chini, waasa Adamu rabbahu faghawa, waasa Adamu rabbahu faghawa. Hii inakupa mwelekeo kwamba nini kuacha kwa kuasi zaidi kuliko kwa kusahau, au sivyo? Ikiwa 121 inasema nini? Waasa Adamu rabbahu faghawa, akapotea njia. Sawa? Kwa hivyo hapa ikiwa fanasia bimaana kusahau. Kwa hivyo kama wanavyosema wengine kwamba kaumu za mwanzo za zamani hazikuwa hazisamehewi kwa kusahau kwao. Labda inaweza kwa Mwenyezi Mungu kaomba kwamba ni watu wa kuweza kukumbuka zaidi kuliko umma wetu sisi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu umma wetu sisi umepewa fursa kwamba ukisahau Mwenyezi Mungu anasamehe, kama ilivyokuja katika aya rabbana la tuakhidhna, usitutie ukatutia adabu ukatuhisabia, la tuakhidhna in nasina au akhtana, ikiwa tumesahau au nini au tukikosea. Hii special hasa kwa ajili ya umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wadalil, dalili nasema alipokuja katika hadithi ya Ibn Abbas anasema kwamba nini, ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, inna Allaha tajawaza an ummati alkhata wannisyana wama stukrihu alayhi, akhrajahu Ibn Majah. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha tajawaza an ummati, hakika Mwenyezi Mungu amewasamehe, hawahesabii umma wangu mie mambo matatu: alkhata, kosa bila kusudia, wanisyan, na kusahau, wamastukrihu alayhi, na lile jambo analolazimishwa karhan. Umma wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mambo matatu. Ummati bimaana kwamba sio umma nyinginezo. Kwa hivyo ikiwa ni hivyo, kwa hivyo Adam ikiwa kasahau basi ni kosa kwake, ikiwa kapuuza ni kosa kubwa zaidi. Sasa unachukua maana zote mbili kama ilivyokuja kusudio la nini fanasi. Walaqad ahidna ila adama min qabl fanasiya walam najid lahu azma. Lam najid lahu azma, anasema hapa kwamba hatujaona kutoka kwa Adam kwamba alikuwa na azma au alikuwa na hima. Hatukuona kwamba alikuwa na azma kubwa. Kwa hivyo ikiwa maana ya mwanzo tukichukua, tutachukua maana mbili. Maana ya kwanza kwamba hajawa na azma hiyo, kwa hivyo ilikuwa kwake kidogo kadanganywa na Na Iblis pale akaingia mtegoni, akala kile alichokatazwa kula. Ikiwa ni hivyo maana walam najid lahu azma, bimaana hajaona sabr kwake na thabati katika jambo, katika utekelezaji, kwamba musammim ana nini, anashikilia jambo na ana azma na hima, hatujaona haya yote haya. Walidhalika lam yakun Adam min ulil azmi min ar-rusul. Ulul azmi min ar-rusul, wale wenye subra kubwa na kufuata kama ipasavyo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Isa alayhi salam na Musa na Ibrahim na Nuh, hawa ulul azm. Kwa hivyo yeye lam yakun lahu azma, hajawa ni mwenye azma kubwa kwa jambo ambalo la kuchukuliwa azma, kama ilivyokuja katika aya hii. Kwa hivyo inapokuja aya fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul, hapa Adam hayumo katika listi. Anapoambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam usubiri kama walivyosubiri wenzio wane, mitume wane wengine na yeye watano. Ulul azmi min ar-rusul wa mitume wangapi? Watano, au sio? Kwa hakika kwa ujumla al-anbiya maasumun, wanalindwa na kukingwa na kufanya maasi, hasa inapokuwa masala ya kubaligh amri ya Mwenyezi Mungu. Hii isma kamili unapata, ili isiingie chochote kisichokuwa amri ya Mwenyezi Mungu katika kubaligh, Katika kubaligh maasumun. Ama mambo mengine madogo madogo saghair wanafanya, na Mwenyezi Mungu anawapa taufik kwa tauba na istighfar, wa inaba, kurudi kwa muda wa haraka. Na kama tulivyoona Nabii Musa kampiga mtu bil khata kamua, Nabii Ibrahim ikiwa akasema uongo, fasalu kabirum hadha in kanu yantiqun, kasema ulize, Na wengineo Nabii wa Ayuba idh nada rabbahu anni masana la nani wadhannun, alipoondoka bila amri, dhahaba mughadhiban fadhanna an lan naqdir alayhi, alifikiri kwamba tutumtia katika dhiki na tabu. Fanada fi dhulumat, baada ya kumtia katika dhiki na tabu alipiga kelele huko, fadhana fi dhulumat la ilaha illa anta subhanak, ndio kilichomwokoa hicho, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Kauli nzito sana jamani, tuikumbuke kila mara, tuseme la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin, kama alivyostajib Mwenyezi Mungu kumwitikia Dhannun Yunus ibn Matta, na wewe unayo haki ya kupata fursa ile ya istijaba min Allah, kukubaliwa na kosa lako. Na Adam ikiwa kakosa na Mwenyezi Mungu akamfundisha, ikiwa kakosa kwa kusema kwamba kama ilivyosema kwamba yeye qila la udhra lahu, alikuwa hana udhur, lakini wengine akasema kauli nyingine, lam najid lahu azman, hajawa na azma ile kubwa ya nguvu ya kufanya ili kosa, ili kumtetea sasa. Walam najid lahu azma ala alkhatia fa innama akala mukhtian, amekula kwa kosa tu, lakini hajawa na azma hasa mimi nimekusudia nifanye hivi. Kadanganywa kidogo katika lahza la dakika ya nini ya kupuuza nini au kusahau, ghafla akafanya vile. Kwa hivyo ghair amdan min fi al-isyan, hajakusudia hasa kwa kufanya ule uasi. Na kwa hivyo Mwenyezi Mungu akamfundisha nini cha kusema, rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Mwenyezi Mungu akamghufiria kabisa, kama Musa kule alisema nini, rabbi inni dhalamtu nafsi faghfir li faghfara lah. Kwa hivyo dua yake aliyosoma rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.